بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله، الحمد لله الحكيم الخبير الذي وفق من شاء من عباده لتحصيل مكاسب والأجور يرجون تجارة لن تبور. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وقرة أعيننا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tumshukuru Mwenyezi Mungu kutuwafikia kuwa miongoni mwa watu ambao kwamba amewateua kufika katika masiku 10 bora. Pia tumshukuru Mwenyezi Mungu kutuwafikia kufika katika siku bora. Pia tumshukuru Mwenyezi Mungu kutuwafikia tukawa ni wenye ambao kwamba wamechaguliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuja msikitini mapema, kwa sababu si kwa nguvu zetu wala uwerevu wetu wala bidii yetu ukajiona ukuja mapema mwenzako anchelewa, ukaona you did your best. Naam, we are doing our best and we leave the rest to Allah. Twafanya bidii yetu, lakini wama tawfiqi, tawfiki yote kutokamana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwani wangapi watamani wafike siku ya leo wameamka ni wagonjwa? Wangapi wametamani waingiliwe na siku ya leo wameamka baada ya masaa tumesikia inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, hawakuchagua. Wangapi ambao kwamba wametamani kuja msikitini kama sisi kuja mapema, lakini wamepatikaniwa na shughuli moja mbili ndiani, mara kuna jam, mara kuna kazi ya ghafla itokea, mara wahaluma jarra. Kwa hivyo hii ni taufiki Mwenyezi Mungu kutujalia tufike msikitini mapema. Suala si kufika msikitini mapema, suala ni kuwa ukiingia msikitini, je, zile fadhila za msikitini kuja mapema wazipata? Hilo ndo suala. Waweza kuja mapema, lakini yule ambaye kwamba yuko nje akakushinda, yule ambaye kwamba amekabika na udhuru wametushinda, au wakawa na ujira sawa sawa na sisi. Imetokea wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam walipokwenda katika jihadi, na hadithi sahih kaangalia katika Riyadhus Salihina, Mtume sallallahu alaihi wasallam katika jihadi awaambia maswahaba, ni jihadi, jihadi fi sabilillah. Mtume sallallahu alaihi wasallam awaambia fihi unasun fil Madina, kuna watu wako Madina hawakuja kupigana jihadi, lakini wao wana thawabu kama nyinyi mliohudhuria. Sababu ni moja, habasahumul udhra, udhuru yao ndo imewafanya iwazuie wasiende kupigana. Kwa ile nia yao na ile udhuru, Mwenyezi Mungu huwalipa. Na opposite kunao watu ambao kwamba waweza kuwa katika jihadi lakini hawapigani isipokuwa kupata nini? Ngawira. Na kama sisi kunao ambao kwamba, na wala Mwenyezi Mungu asitujalie tu miongoni mwao, tuko msikitini lakini tutaona faida kuja msikitini hatuipati. Tumekosea wapi? Balil insanu ala nafsihi basira. Ndio tukaambiwa moja katika fadhila za kuja msikitini mapema, ukija mapema utie nia ya itikafu. Je, tumetia nia ya itikafu?
Nawaitu sunnata al-i'tikaf fi hadhihi al-masjid limuddati al-baqa, mpaka kutoka pata thawabu. Kuna yule aliyokuja mapema akaleta uradi, asoma Qur'an, daraja za panda. Mwingine ankuja anketi tu, sinakuja mapema, daraja tofauti. Kwa hivyo tujiangalieni tuko katika marhala gani, ili siku ya Kiyama tusiende habaan manthura. Insha Allahu Taala, kama tunavyojua tuko katika masiku bora, siku na mwezi bora katika ashhurul hurum, ambao kwamba maulama wengine wasema ni mwezi wa kwanza wa ashhurul hurum, miezi mitukufu. Wengine wasema ni Muharram kwa sababu imeanza mwezi wa kwanza ndio ikawa ni ya kwanza. Wengine wakasema la, ni watatu kwa sababu baada ya Dhulqa'da, Dhulhijja zimefuatana, kama vile Mtume alayhi salatu wasalam alivyosema thalathatun mutawaliyat, miezi mitatu, the sacred months, three of them they are following each other. Na Mtume hakuanza na Muharram, ameanza na nini? Dhulqa'da, Dhulhijja na Muharram. Ndio maulama wengine akasema Dhulqa'da ni ya kwanza. Alhasil, almuhimu uko hai, almuhimu uko katika mwezi mtukufu, iwe ya kwanza ya mwisho, muhimu tuko katika mwezi mtukufu. La pili, tujue katika haya miezi mitukufu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatokea hikma ya kujaalia tukimaliza mwaka twamaliza na mwezi mtukufu, tukianza tuanza na mwezi mtukufu. Hii kutuonesha yani tukimaliza mwaka wetu tumalizie na ibada, tumalizie ni wenye kusamehewa, na tukianza ibada tuanzeni upya na ibada njema, tuwe ni wenye kufanya ibada nzuri. Yani waingiliwa na mwaka ilhali ya wewe uko katika ibada. Ndio katika hikma Mwenyezi Mungu kuanza na kumaliza mwaka. Je, tuangalieni katika haya masiku 10, ndio mada yetu, utukufu wake ni upi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, daraja zake ni zipi? Kisha na waja wema walikuja kusema kuhusu nini kuhusu haya miezi, haya masiku 10? Moja katika baadhi mufassirina ambao ni wachache, si wengi, baadhi bimaana wachache, wasema katika yale masiku 40 Nabii Allah Musa alayhi salatu wassalam alivyoambiwa katika Suratul A'raf aya 142, wa idh wa'adna Musa 30 laila, Mwenyezi Mungu alipomwahidi Nabii Allah Musa siku 30. Maulama wasema siku 30 ni siku za Dhulhijja, na zile siku 10 ili zitimie siku 40, wakasema hizi siku 10 za Muharram ni wachache. Iko kauli nsema namna hiyo, ambao ya nguvu zaidi ni ambao kwamba siku 30 ni Dhulqa'da na siku 10 za Dhulhijja, lakini wako waliosema hizi pia. Ndio tutaona katika salafu salih, katika maulama wakubwa ambao kwamba walivyoonesha utukufu haya masiku, ni mmoja ni Ibn Rajab katika kitabu chake Lataif al-Ma'arif akisema kuwa wa afdalu shahrullah al-Muharram, na bora ya miezi mitukufu ambayo kwamba ni mwezi wa Muharram. Katika huu mwezi akasema ashruhu, siku 10 alula za mwanzo. Ndo akaja na maulama wengine kama Abu Uthman An-Nahdi alipopokea kutoka kwa masalaf asema kanu yuadhimuna, watu wema walikuwa wakitukuza thalatha asharatin, masiku 10 mara tatu, bimaana there are 10 days in the year Ambazo kwamba ni mara tatu watu wema walikuwa wakisifu sana na kuzitukuza. Mmoja akasema siku 10 au new siku, the nights, the last 10 nights of Ramadan. Kumi la kwanza, usiku 10 za Ramadhani, si mtana wa Ramadhani zile za mwisho, siku yani bimaana nights, the nights of Ramadan. Wakaulizwa kwa nini, hata Ibn Taymiyyah pia akaulizwa kwa nini wakataja usiku wa Ramadhani ni bora, si michana yake zile siku 10. Akasema kwa sababu fi Lailatul Qadr, ndani yake kuna Lailatul Qadr. Kwa siku ya kwanza hiyo, daraja ya kwanza. Ya pili wakasema siku 10 za pili ambazo kwamba ni bora katika dunia ni siku 10 za Dhulhijja, siku days. Wakaulizwa kwa nini? Ibn Taymiyyah pia akaulizwa, akasema kwa sababu hizi siku 10 ndani yake kuna Arafa. Hakusema Lailatul Arafa, anasema nini? Yaumul Arafa, siku ya Arafa, ndio siku zikawa ni bora. Na siku ya tatu ambayo kwamba the last 10 days ambazo kwamba ni bora katika dunia, wakasema maulama Abu Uthman An-Nahdi akasema ni hizi siku 10 za Muharram. Ndio tutaona mashekhe zetu tangu wakati zamani, utaona wakiweka mihadhara siku hizi 10 kama msikiti Konzi. Tutaona kuna mambo mema ambayo kwamba watu huzidisha katika ya masiku 10 kuonesha daraja na utukufu wa masiku kama haya. Mtume alayhi salatu wassalam kukokoteza kuonesha utukufu wa masiku kama haya 10, akataja daraja 4 za mwezi wa Muharram na siku 10 ya Ashura kuonesha utukufu wake. Wa kwanza, Mtume alayhi salatu wassalam kutuonesha utukufu wake ni kuwa sumia, ulitajwa mwezi mtukufu wa Muharram pamoja na jina la Mwenyezi Mungu. Ndio utaona shahrullah al-Muharram. Hakuna miezi mengine yote ambayo kwamba imetajwa shahrullah, hakuna isipokuwa mwezi wa Muharram. Hii kuonesha chochote ambacho kwamba udhifa ila Allah, chochote ambacho kwamba kitaambatishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kina daraja kubwa. Kitu chochote kitakachoambatishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam kuonesha daraja yake kubwa. Hakuna mtume alotajwa pamoja na Mwenyezi Mungu, sio katika swala, sio katika adhana. Hebu jaribu seme leo tuadhini bila kumtaja mtume, subutu, tunato takupiga kelele, haiwezekani bwana. Kwa nini? Ile tu kwa jina la mtume na Mwenyezi Mungu kuonesha utukufu wa mtume kuliko mitume wengine. Na hii yatokea katika kila pahala, hata mitume wenyewe kwa wenyewe. Katika suratu Baqara, tilka rusulu, Mwenyezi Mungu atuambia tilka rusulu faddalna ba'dahum ala ba'dhin. Hii kuonesha kuna miezi ni mitukufu, baadhi ya miezi mitukufu. Kwa hivyo hii tu kutuonesha kuwa mwezi wa Muharram umewekwa sawa sawa kuambatanishwa na jina la Mwenyezi Mungu, huwa imetukuka. Tupigeni katika akili zetu tu za kibinadamu za hapa tulipo leo, yule mheshimiwa ambaye kwamba ni CS ministers, utamwita mheshimiwa. Leo huyo mheshimiwa amfutwa kazi. Yule mmoja katika TikTok aonesha mimi ni mheshimiwa, ambao ulikuwa samahani. Hii tu kwanza tuonesha katika akili zetu, ikiwa mtu amepata daraja akaitwa kitu fulani, utamheshimu automatically, umheshimu. Lakini daraja ikitolewa tu huwa humheshimu tena, si mheshimiwa tena, ashakwisha. Je, Mtume alayhi salatu wasalam, je, miezi ambayo kwamba ameambatishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Kwa hivyo hiyo ni daraja ya kwanza ambayo kwamba imeambatana na mwezi wa Muharram. La pili ni kuwa katika mwezi wa Muharram Ambapo sana tumefail katika mwezi wa Muharram. Hakuna swaumu bora baada Ramadhan, Mtume alayhi salatu wasalam na akakokoteza kama swaumu ya mwezi wa mtukufu wa Muharram. Ndio Mtume alayhi salatu wasalam alivyoulizwa, vipi kuhusu swaumu, ipi swaumu bora? Akasema afdalu siyam, bora ya kufunga baada Ramadhan, baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, swaumu bora mtu kufunga. Akasema shahrullah. Angala Mtume mwenyewe asema shahrullah, akusema shahrul Muharram. Shahrullah ni mwezi wa Mwenyezi Mungu, waitwa nini? Al-Muharram. Hebu sasa tujiulizeni, ikiwa ni mwezi mtukufu baada ya Ramadhani, je, sisi tumefunga mara ngapi tangu tarehe 1 mpaka leo? Wengine ni 5, wengine ni 6. Ni ngapi tumewahi kufunga hata siku moja Jumatatu? Tutieni nia, tusipitwe na opportunities kama hizi. La tatu, kuonesha utukufu wa mwezi kama huno ni kuonesha katika mwezi kama huno kuna siku bora, sote twaijua, ni siku yaitwa ya bonus. Kwa lugha za kwetu siku hizi yaitwa bonus, kwa sababu wewe ukisikia kuna bonus katika Airtel au katika Safaricom, mashallah, tena mtu akwambia nikitia 1000 nitapata internet 2 GBs, nitapata yapi? Kimbia nini? Akimbilia nini? Offers. Na sote binadamu tuko namna hiyo kidunia, sote twakimbilia offers. Ofa kama iko kila moja ukimbilia ile ofa. Suala laja, Mwenyezi Mungu katika miezi yake ameweka offers. One of the offers ameweka ni hii tarehe 10 Ashura, ambayo kwamba sote twajua ni siku ambayo kwamba ni bora, ni siku ambayo kwamba mpaka Mayahudi si Waislamu walikuwa wakitukuza siku kama hino. Sisi leo tuko wapi na sunna hii ya kutukuza siku kama hino? Na tutatukuza vipi siku ya Ashura? Tukiingia katika points nyingine ndio tutanganye zote tatu, maana ya tatu na ya nne ziko sawa sawa. Siku ya Ashura kuonesha utukufu wake kabla ya Uislamu, kabla Mtume alayhi salatu wassalam, Mayahudi walikuwa wakifunga siku kama hino. Ndio Mtume alayhi salatu wassalam mwaka wa pili alipokuwa yuko Madina, akaona Mayahudi wakifunga. Mtume akawauliza baada ya kugura, akawauliza mwafunga kwa ajili ya nini? Angalia, Mtume alikuwa harison, anapupa kujua ahlul kitab. Sisi tunapupa na watoto wetu kujua hata si ahlul kitab. Hawa Mayahudi na Manaswara siku hizi wengine wanasema ni kitab, lakini ambao mu'tamad si ahlul kitab. Ahlul kitab ni kina nani? Wakati wa Mtume walikuwa ni ahlul kitab, Mayahudi wale. Mtume aliwauliza ahlul kitab, leo sisi na watoto wetu hawa ambao kwamba si katika sisi ndio tuwataka kujiza wa kwanza katika kunyoa. Wewe mwambie mtoto kunyoa hiyo chinja haifai, kwambia ni makruhu, tena shindana na wewe ni makruhu. Mtume asema haram, alqazaul haram, madamu mwana Messi amfanya, akwambia makruhu. Maulama asema makruhu wengine. Madamu wavaa suruali fupi, Mtume asema suruali fupi alfakhidhul aura, aura yamaanisha ni tupu, apata madhambi. Kwa lugha nyingine madhambi. Sisi tuwaigiza. Mtume alikuwa hariswan kuigiza na kuangalia na kwa nini, why. Na hizi why tukiziangalia, iwe why yako ina nguvu, si why iko weak. Binadamu ukiishi kuna 3 W's, W tatu twaishi ndani yao katika hali zetu. Kuna W ya kwanza itwa why. Kabla hujafanya kitu jiulize why. Kisha ya pili jiulize when, wakati gani. Ya tatu where, pahala gani. Sisi ile W ya kwanza why ikiwa ni weak, Basi utaona zote twafanya hatujielewi. Mtume aliuliza why, kwa nini? Why yake ilikuwa ni strong, kwa sababu yeye ataka kujua kufunga, kisababu yeye mtume alikuwa akifunga. Kwa nini hawa wafunga? Why are you fasting? Ili ajue sababu, ajue ni wakati gani na pahala gani nafaa kufunga. Sisi why zetu tuangalia katika mambo ya kidunia. Why nisinyoe chinja? Ukiambiwa ni haramu watu wa sampuli nyingine. Lakini kunao pahali, there is a place, yani where sasa yaja kuwa imeandikwa maulama ni makruhu, tutatafuta zile weakness sasa, sababu walipenda jambo. Suruali fupi inao sehemu yake. Kwa hivyo Mtume aliuliza why ya kwanza we strong, kwa nini mwafunga? Mayahudi wakamwambia twafunga kwa sababu ya kwanza twafurahikia Nabii Allah Nuh, Nabii Allah Musa alayhi salatu wassalam alipookolewa kutokamana na Firaun. Kwa hivyo shukran lillah. Kwa hivyo wao walikuwa wakifunga na Nabii Allah Musa pia alikuwa akifunga. Walijua vipi? Kwa sababu walipata silsila mpaka Nabii Allah Musa. Nabii Allah Musa alikuwa akifunga kumshukuru Mwenyezi Mungu kuokoka kutokamana na nini? Firaun, adhabu ya Firaun. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akajua kuwa nyinyi mwafunga, basi nahnu ahaqu. Mtume akasema sisi ni bora zaidi kuliko nyinyi kwa Nabii Allah Musa, kwa sababu Nabii Allah Musa ni mtume wetu, Nabii Allah Musa ni ndugu yangu. Sababu Mtume alayhi salatu wasallam atuambia mitume silsila wote ni ndugu, ukifuatiliza wote wana chain. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akaamrisha kuwa na sisi pia tutafunga Ashura. Ikawa kabla Ramadhani swaumu ya lazima ya faradhi ikawa ni swaumu gani? Ya Ashura. Ndio mpaka masalafu salih tuambiwa maswahaba walikuwa wakiwakokotezea watoto wao wafunge, wakiwatilia nguvu. Ramadhani ilivyokuja kufaradhishwa, Mtume alayhi salatu wasalam akaeka nao this is optional, akaeka ni optional, faman shaa falyasum wa man shaa falyatruk, anayetaka afunge, asiyotaka fanye nini? Asifunge. Maswahaba wakawa waendelea, kwa sababu jambo Mtume alipenda, wakawa waendelea kulifunga. Leo sisi mtu akizungumza kuwa akikokotezea sunna, shekhe, si ni sunna tulazimisha kama faradhi, shekhe hatupati madhambi. Tusiende katika psychology ya madhambi. Why are we thinking negatively? Kwa nini sisi kila siku tunafikiria upande wa opposite side, machafu tu? Mimi nisipofanya nitaingizwa motoni. Yaani kama Mungu yeye kazi yake ni kuadhibu tu, hana pepo. Mpaka walimu, mpaka wazazi wengi, mtoto kwanza wamwogopesha, au usiposwali utaingia motoni. La haula wala quwata illa billah. Huu ni mtoto, hata kama ni mtu mkubwa. Tusiwe kama yule shekhe mmoja alikuwa kwenda pale kutoa semina, ni profesa sorry, ankwenda na shekhe kutoa semina, mawaidha katika hall. Kumbe katika ile mawaidha walikuwa wamewekwa mateja. Yule shekhe akamwambia, yule profesa akamwambia shekhe, tangulia wewe, mimi naja. Wako nje katika mlango, shuka gari akamwambia tangulia wewe. Shekhe ataka kuingia, mateja akimbia. Kila mtu atoa udhuru, anaja, watoka. Akashangaa. Profesa akawauliza. Profesa akimuuliza akauliza leo ni kutoka, mbona mwatoka na sema endelea? Asema yasikitisha, sisi kila siku tunaambiwa kuhusu moto tu, mtaingia motoni, mtaadhibiwa, mtafanya nini? Kwa sababu mpaka mwisho mentality yao ilikuwa kila mwenye kuvaa kanzu ilikuwa ni moto tu, hii pepo haiko tena. Kwa nini tusifanye kitu kuzungumzia mtu mpaka akifikiria afikirie positively? Inkuwa mpaka sisi leo mtu kifanya sunna, wamsikia mtu akwambia sipati madhambi, kwa sababu kubwa ni kupata madhambi.
Maswahaba waangalia ukifikiria positively. Ukimwambia mtu fanya sunna, ashikilia sunna, akwambia ya kwanza, kwa nini wafanya sunna? Nyi sunna muziwati? Sahaba kwambia twafanya sunna ya kwanza kwa sababu Mwenyezi Mungu katika Hadithul Qudsi, katika Riyadhus Salihin asema mwanadamu hajikaribishi kwa Mwenyezi Mungu katika jambo la faradhi isipokuwa afanye nini? Sunna. Mpaka sunna ushikilie sana, faradhi ndio utakuwa ipenda sana. Sunna yoyote jiangalie, ukishikilia sana kufunga Ramadhani kupati tabu, thubutu. Hata kama ni special Ramadhani, lakini utaona haikupatii tabu kama wengine. Ukiona sunna ya kablia na baadia waishikilia sana, utaona mpaka faradhi haikupiti. Tujipime, balil insanu ala nafsi basira. Ndio maswahaba wasema ya kwanza tuwe karibu na vitu vya faradhi. Ya pili maswahaba wasema tuwe karibu na Mtume sallallahu alaihi wasallama, kwa sababu kila ukifanya sunna nyingi wawa karibu na nani? Na Mtume. Maana inaonyesha wampenda Mtume sana. Sisi leo sunna tuko wapi na sunna Mtume? Hawa maswahaba mpaka Ramadhani kuwekwa faradhi, hii Ashura ikawa ni sunna, watu waendelea kufunga. Sisi tuko karibu na Ashura na mambo mengi yanatokea katika Ashura, mengine mpaka tukiyataja tuambiwa we ni mshia, lakini haki tuzungumze. Ashura kwa wengine itakuwa ni Ijumaa 4 na wengine ni Ijumaa 5. Alhasil, na huku kufunga kuna daraja 4, kuna steps 4 ambazo kwamba tuwafaa tuzifuate. Ikiwa huwezi ya kwanza, ya pili, na mpaka tumepewa urahisi. Step ya kwanza, maratibu siyam, daraja ya kufunga Ashura. Ya kwanza ni kufunga tarehe 10 peke yake. Wafaa kufunga tarehe 10 ya kwanza. Hadithi yake iko wapi? Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoulizwa na swahaba kuhusu vipi ya Rasulullah, twakuona sana ufunga katika mwezi wa Ashura au kuhusu funga ya Ashura, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia ni siku ambayo kwamba najallahu nabiyahu Musa alayhi salatu wassalam, ni siku ambayo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemwokoa Nabii Allah Musa kama tulivyozungumza, na Mtume alifunga tarehe 10 peke yake. Ya pili, daraja ya pili ambayo kwamba ni afdal, ni bora, it's better. Daraja ya pili ni daraja ya kufunga tarehe 9 na 10, ambayo hii ni bora, mpaka Mtume alayhi salatu wasalam alitamani. Jamani, huyu ni Mtume alitamani tufunge tarehe ngapi? Alitamani kufunga tarehe 9. Akasema la in baqaitu la asumanna at-tasi' wal ashir, nikibakia mwaka utakaokuja nitafunga tarehe 9 na 10. Jamani, je, sisi watu hiyo 9 ushatia nia kuwa mimi inshallah ni tufanyeni tajdidi niyatina, tufanyeni upya nia zetu, tutamani angalau hata kama ukifa untia nia nataka kufunga na mimi. Mtume alitamani. Ndo daraja ya pili kufunga tarehe 9 na 10. Daraja ya tatu ni kufunga tarehe 10 na 11. Mtume alisema kufunga Ashura, akasema ima ufunga maqablahu au baadahu. Ni hadithi pia hiyo, ufunge kabla yake au baada yake, 10 na 11. Daraja ya nne na ya mwisho ni kuwa kufunga zote tatu kwa pamoja. Maana pia ilikuja katika hadithi Mtume kusema au, ile neno la au, alif na wau, au hakuweka, alisema wa na, mufunge tarehe 9 na 10 na 11. Kwa hivyo zote ni sunna, lakini tujiangalieni, unapoacha sunna, kwa nini wawacha sunna? Labda ni mgonjwa, maakul, labda huwezi, maakul. Lakini kama tuna afya yetu, wazee, vijana mabarobaro, hasa sisi vijana mabarobaro, tujaribuni inshallah, tuhimizaneni kama vile mtu anavyohimiza Jumapili Euro finali. Shekhe, tusikose Euro hiyo finali, ingeitwa pounds, hata Euro Cup, ingeitwa Pounds Cup. Watu tunavyohimizana mabarobaro, tunavyohimizana Copa America, Colombia baada ya 23 years waingia finali, Mashallah, barabara twazijua hizi. Tunavyohimizana, tuhimizaneni pia katika mambo ya sunna Bwana Mtume alayhi salatu wasalam, ili tuwe karibu na Mtume alayhi salatu wasalam. Na faida kubwa zaidi, Mtume alisema uhtisiba ala Allah, huhesabiwa kwa Mwenyezi Mungu kifunga siku moja tarehe 10, an yukaffira, kusamehewa madhambi ma qablahu, kabla yake. Sasa jamaa, tuangalieni sisi, hata hatujui kama tutamaliza wala tutafika tarehe 10. Wewe tu utie nia, innamal a'malu binniyati, nia tu. Mimi inshallah tarehe 10 ikifika, si nia lakini utaziana shere. Tarehe 10 ikifika, kisha ikifika kweli na una afya, inshallah mwakani. Nia kisawasawa. Tarehe 10 ikifika, mimi nitafunga ili niingie katika sunna Mtume, ili nisamehewe madhambi yangu. Na tutaona hata ukifa wewe Mwenyezi Mungu hukusamehe madhambi yako kwa sababu ya niyatukum turzaquna, kwa nia zenu Mwenyezi Mungu huwaruzuku. Kwa haya machache, Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una qawla fayattabi'una ahsana. Mwenyezi Mungu atuwafikie kufika hiyo siku 10 ya Ashura. Mwenyezi Mungu atutakabalie ibada zetu. Mwenyezi Mungu atujalie niyo kufanya ibada, atutilie himma sisi na watoto wetu ya awwalina wal akhirin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.